Wakazi wa mtaa wa Miyuji Propa jijini Dodoma wamelalamikia kasi ndogo ya ujenzi wa barabara unaendelea mtaani hapo.
Wametoa malalamiko hayo mapema leo baada ya Dodoma TV kutembelea katika mtaa huo.
Ujenzi unaendelea lakini sio vizuri sana kwa sababu hii barabara yani haijakamilika na mvua sasa hivi zinanyesha mvua kama hivi hapa hivi, angalia maji yalivyojaa hapa hivi. Kwa hiyo watu, mteja hawezi kuja kukanyaga maji kuja kununua huku. Mimi ninachoomba ni kwamba barabara iishe kwa haraka, na hizi mvua hasa ni sisi hapa wafanyabiashara ndio tunaathirika sana, kwa sababu unaweza ukakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni hautauza.
Ninavyoona kinaweza kikasaidia kuondoa kero hizi ni mojawapo ni kwamba watengeneza diversion roads ambazo ziko katika usahihi au ziko katika viwango. Maana diversion pia ukiangalia diversion ni mbovu zaidi ya hii barabara inayotengenezwa hapa. Barabara yenyewe ni mbovu inayotengenezwa, diversion pia zenyewe ni mbovu. Kwa hiyo cha kwanza labda diversion ziwe vizuri, pia wawe wanaratibu kazi zao kwa muda ambao unahitajika, wawe vizuri katika ujenzi wao, wakilinda muda, wakiangalia pia maslahi na kazi za watu. Pia kitu kingine naweza nikawashauri labda kuangalia wanaweza wakafidiaje hizi sehemu ndogo ndogo kama hizi sehemu zinazotuama maji. Maana hapa inaweza ikawa inatuama lakini sehemu zingine hayatuami. Kwa hiyo kama ni labda kuongeza vifusi au kuangalia namna gani wanaweza wakarekebisha hili swala wakati wanaendelea na ujenzi wao wa barabara.
Sisi tunasema kwamba wanachelewesha kwa sababu hizi ni kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua hichi barabara huwa zinakwamisha watu wengi sana, hususa wenye masuala ya usafiri wa magari, pikipiki. Hususa ukiangalia kama hapa hivi kuna biashara za watu hapo wanafanya biashara hapo, wateja wanashindwa kuingia hapo kwa sababu ya maji hapo yametuama hapo. Hii road ingejengwa kwa wakati mwafaka, ikiisha patakuwa na faida, kwa sababu wanayefanya biashara pembeni hapa watakuwa wanapata faida.
Mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Hawadi Mbogera amesema kuchelewa kukamilika kwa barabara hiyo kumesababisha kukwama kwa baadhi ya shughuli za maendeleo.
Kuna waathiri hasa wana Miyuji, baadhi yao ni wafanya biashara. Ukiangalia we mwenyewe ni shahidi, umeona baadhi yao wametengeneza kwa ajili ya vibanda vyao. Kwa hivyo sasa hivi hakuna watu wanaokuja maeneo haya, maana barabara zimezuiliwa. Kwa hiyo barabara nao, kwa hiyo wanaofanya biashara hakuna wanaotembelewa. Kwa hiyo inakuwa ni shida, hafanyi biashara. Na ukiangalia baadhi yao wengine wana mikopo, wanakopa kwenye vikundi, anataka akafanya biashara arejeshe zile fedha. Sasa mtu siku tatu nne afanye biashara, unategemea nini? Si hasara hii.
Aidha, amemwomba mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuongeza kasi ili kupunguza kero ya maji kutwama kwenye barabara hiyo.
Kwa hiyo sisi mkandarasi huyu tunahimiza kweli, tumefurahi kuwa inatengenezwa barabara katika mtaa wetu, lakini ajitahidi, yuko slow mno.
Barabara hiyo ni ile inayounganisha mtaa wa Miyuji Propa na Mpama. Mimi ni Alfred Bulahya.